Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii. Ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana alikuwa akiandamwa na baadhi ya page na pia vile vile na baadhi ya wasanii wenzie, kama vile kuna kipindi Harmonize alikuwa akitupiwa maneno ambayo alikuwa yanaonekana moja kwa moja kama vile alikuwa yakimlenga yeye kwamba kuhusiana na issue zima ile ya kuvaa cheni feki. Ni kwamba Diamond Platnumz baada ya kununua cheni yake yenye thamani ya dola takriban 34,000 za Kimarekani, ni kwamba Diamond bwana aliweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameweka video kisha akaweka caption ambayo inasomeka kwamba vijana acheni kuvaa cheni feki, kuna kansa, ambapo ile bwana ilikuwa inaonekana kabisa kwamba ilikuwa moja kwa moja ilikuwa ni dongo kuelekea kwa Harmonize Konde Boy, kwa sababu Harmonize bwana zile cheni zake za duara zilikuwa watu wanazidai kwamba zilikuwa zimeanza kuwa na kutu, kwa hiyo watu wakasema kwamba zile cheni ni feki. So Diamond Platnumz bwana alitumia nafasi hiyo kama vile kutupa jiwe gizani, lakini inasemekana kwamba moja kwa moja ilikuwa ni dongo moja kwa moja kwake Harmonize Konde Boy. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba hivi karibuni bwana ni kwamba Harmonize amenunua cheni mpya kabisa yenye gharama takriban kama milioni 600 hivi za Kitanzania. Lakini ukiachana na hilo sasa, upande wa pili huku wanasema kwamba bwana malipo ni hapa hapa duniani. Baada ya hayo yote yaliyotokea ni kwamba tunakumbuka pia vile vile Diamond hii ni kama mara yake ya pili hivi au ya tatu. Sio Diamond peke yake, lakini ni celebrity tofauti tofauti. Hata Zari the Boss Lady naye alishawahi kuwa spotted na baadhi ya vitu fake akiwa amevibeba, kama vile kwa mfano Zari alishawahi kupostiwa katika page tofauti tofauti huko mitandaoni. Kuna page ambazo ziko mahususi kabisa kwa ajili ya kuspot au kukosoa baadhi ya vitu ambavyo ma celebrity wanavivaa, yani zile accessories ambazo wanavaa. Kwa mfano Zari alishawahi kusemwa kwamba anabeba pochi ambazo ni feki. Kuna pochi fulani hivi za Louis Vuitton na pia vile vile ana pochi za Gucci ambazo watu walikuwa walifikiria kwamba ni real, lakini kumbe zile pochi bwana ni feki. Lakini sasa haikuishia hapo, Diamond naye pia alikuwa anavaa Diamond ameshakuwa spotted akiwa amevaa mpaka saa feki, yani saa zile ambazo ni Rolex tu ambazo zinauzwaga mpaka kwa laki kama 2 hivi na elfu 40, lakini Diamond anavaa feki za bei rahisi zaidi. Katika ile video ambayo ilishawahi kupostiwa kupitia kurasa wake wa Instagram akiwa na mwanadada fulani hivi wa kizungu, watu wakadai kwamba ile saa ilikuwa ni fake. Lakini pia vile vile alishawahi kuvaa saa fulani hivi nyekundu ambayo ni Richard Mille, ambayo ile nayo pia watu walispoti kuwa ni fake. Haikuishia hapo, hii ni mpya tena kupitia ukurasa mmoja hivi ambao uko hii page ni kwamba inakuwa managed na wa South Africa, ambapo page hiyo bwana na yenyewe pia kazi yake ni kuspot vitu ambavyo ma celebrity wanavaa ambavyo ni fake, yani vitu ambavyo ni midosho au vya kugusha. Sasa kuna picha ambazo zimesambaa za Diamond Platnumz akiwa yuko behind the scene katika wimbo wake mpya kabisa, wimbo unaokwenda kwa jina la Naanzaje. Sasa katika wimbo ule bwana kuna picha fulani hivi Diamond alikuwa amesimama kama kwenye maua maua, alikuwa amevaa slipper fulani hivi zile open shoes, ambazo open shoes zile zina rangi za Gucci, yani zina rangi zile za blue, kijani na nyekundu, ambayo tunafahamu kabisa kwamba hiyo ni rangi ambayo ni ya Gucci, na pia pale mbele pia ilikuwa ina nembo fulani hivi ya Gucci. Sasa vile viatu bwana watu walikuwa hawajavizingatia sana, lakini hii page bwana iko vizuri katika kazi zake. Moja kwa moja wakavispoti kwamba Gucci haijawahi kutengeneza viatu vya namna ile. Yani kampuni ya designer ambayo inasemekana kwamba makao makuu yake yako kule Italy, ni kwamba hawajawahi katika tokea kampuni yao ianzishwe miaka mingi sana iliyopita, takriban 20 huko zamani, hawajawahi kutengeneza viatu vya namna ile. Hivyo basi moja kwa moja vile viatu 100% ni feki, yani ni midosho, vimetoka China. Kwamba vile viatu walivyovaa Diamond pale bwana ni viatu ambavyo ni mdosho feki, vimetengenezwa kutoka China, kwa sababu Gucci hawajawahi kutengeneza open shoes za namna ile, za rangi ile na design kama ile. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Sasa kupitia page hiyo ambayo inafahamika kwa jina la Fake Gucci Community SA, yani South Africa, inaitwa fake underscore Gucci Community, wameandika kwamba wamepost kwanza picha za Diamond Platnumz akiwa amevaa hizo slipper, alafu wakaandika pale kwamba katika caption wameandika kwamba musician, CEO and new member of Fake City.
Diamond Platnumz has been spotted with the never made before Gucci mule, wakiwa wanamaanisha kwamba yani msanii, mkurugenzi na memba mpya wa jiji la vitu feki Diamond Platnumz ameonekana akivaa viatu ambavyo havijawahi kuonekana au havijawahi kutengenezwa na kampuni ya Gucci, lakini vina nembo hiyo ya Gucci. I repeat, never made before. Yani wamerudia tena kwamba havijawahi kutengenezwa. Yani sawasawa na kwamba yani uende ukaseme kwamba yani baiskeli ya Toyota, wakati tunajua kabisa kwamba Toyota ni watengenezaji wa magari, hawajawahi kutengeneza baiskeli hata moja duniani. Ndio hicho kitu ambacho amekivaa Diamond hapa, ni kwamba hivi viatu havijawahi kuonekana, ni kampuni ya Gucci hawajawahi kutengeneza design kama hii ambayo yeye amevaa. Kwa hiyo hii hapa alichokivaa hapa ni mdosho. Sasa ile issue ya kumkandia Harmonize kwamba anavaa cheni feki, lakini tunajua kabisa kwamba kuvaa cheni feki sio kitu cha ajabu sana, kwa sababu cheni obviously ni vitu vya gharama, lakini sio sawa na viatu. Viatu tunajua kabisa kwamba bei zake huaga hata kama kikiwa original bei yake huaga sio ya kutisha sana, tofauti na vitu au migodi ya kuning'iniza shingoni, nazungumzia vyeni, huaga vina gharama ya juu sana. Kwa hiyo mtu akivaa cheni feki sio kitu cha kushtua, kwa sababu hata marapa wakubwa huko Marekani pia huaga sometimes wanakuwa spotted na vitu kama hivyo, lakini viatu huaga bei yake sio kubwa. Kwa hiyo hakuna ulazima sana wa msanii mkubwa kama yeye kuvaa viatu feki. Hawakuishia hapo, page hii wakaendelea tena kwa kusema kwamba disclaimer, this is not a hate page, yani hii page sio kwa ajili ya chuki. Our post only refer to obviously fake Gucci items, yani page yao hawa jamaa wameendelea hapa kujielezea kwamba huaga wanafanya kazi ya kuonyesha bidhaa feki za Gucci and not an attack to the person, na sio kwa lengo la kumwattack au kumshambulia mtu yoyote. All the features shown are based on multiple check, na kila kitu unachokiona hapa kimefanyiwa uchunguzi wa hali ya juu. In our opinion, from the circumstantial evidence showed through the pictures, kutokana na muonekano wetu, kutokana na maono yetu kwa picha ambazo zinaonyeshwa hapo juu. If something is unclear, kama kuna kitu hakiko sawa, external experts are all called in, na kama kitu ambacho hatuna uhakika nacho huwaga tunawaita wataalam wakifafanue. Kwa hawa jamani kwamba wako vizuri na wako kazini, na hii ndio kazi yao kuspoti vitu feki hususan wanavyovivaa ma celebrity. Wakaendelea kusema kwamba we distance ourselves from any other bullying, yani wao wanajiweka kando na watu wengine wote ambao ni wanyanyasaji wa mitandaoni, yani wale watu ambao kazi yao ni kuponda watu mitandaoni. Kwa hiyo hii page sio kwa ajili ya kuponda, bali tu ni kwa ajili ya kurekebisha jamii kuhusiana na issue nzima ya kuvaa product za Gucci fake. Labda na kuna uwezekano mkubwa tu kwamba hii page ikawa iko chini au ina uhusiano mzuri tu na brand nzima ya Gucci. Sasa hii posti bwana ni kwamba imemfikia Karima Story akiwa mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana kumkosoa Diamond Platnumz, na hususan ukizingatia kwamba Diamond mwenyewe pia huaga anakosoaga wasanii wenzie kama vile wakina Harmonize na wengine wengi. Basi hapa moja kwa moja Kari akaandika kwamba ukiwa msanii shida sana. Haya kaka anaota huku kaka anaota huku, itabidi atubu. Sasa hapa hata Forbes wakiona watakuweka namba 100 ya mwisho. Ya hii Kari hapa amegusia na issue nzima ya kwamba Diamond mwenyewe alikuwa anadai kwamba yeye ni tajiri sana na vitu vingine kama hivyo, na alikuwa alileta kidogo beef kidogo na Forbes ambao walimweka kwenye namba za mbalimbali huko kwamba katika wasanii matajiri Diamond anapatikana kwenye namba ya chini kabisa huko mbali, wakamwona kwamba hana pesa. Sasa kwa system hii hapa ambayo anaionyesha hapa ya kuvaa vitu feki, sidhani kama Forbes watamzingatia tena kumweka hata kwenye listi zao. Akaendelea hapa Kari kwa kusema kwamba maana hamna msanii mkubwa tajiri ambaye anavaa vitu feki, yeye tu ni yeye tu, wakina Davido, Wizkid wanavaa vitu OG. So hicho ndo kitu ambacho amezungumza hapo Kari. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue ya Diamond kuvaa vitu feki akiwa naye mwenyewe akiwa anadai kwamba ana pesa za kumwaga? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.